Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejindana lakini pia na nje ya Tanzania. Yanga kuivua Simba ubingwa, kisa kipo hapa. Uongozi wa Yanga umesema kuwa bado unafuatilia kesi ya winga Bernard Morrison ambaye amehamia upande wa Simba, huku wakiweka wazi kuwa wanaamini haki itatendeka na endapo Simba watatoa ubingwa wa ligi kuu bara basi watapokonywa kwa kuwa wamechezesha mchezaji asiyekuwa halali. Bernard Morrison kwa sasa anacheza katika klabu ya Simba, ambapo kabla ya kujiunga na klabu hiyo alikuwa akicheza Yanga, huku usajili wa kuhamia Simba ukibubikwa na utata mkubwa kwa madai ya kuwa kabla hajajiunga na Simba tayari alikuwa na mkataba wa miaka miwili. Ili watangazwe rasmi kuwa mabingwa, Simba inahitaji ashinde mchezo mmoja tu kati ya michezo mitano iliyobakiza hadi sasa. Aidha, baada ya Morrison kujiunga na Simba, Yanga waliamua kupeleka kesi hiyo katika mahakama ya usuluhishi ya kimichezo CAS inayoendelea kufanyia kazi kesi hiyo. Chanzo chetu cha ndani kimeliambia Champion Jumatano kuwa bado kesi ya Morrison ipo katika mamlaka husika ya usuluhishi, ambapo kesi hiyo ina namba ya CAS 2020, A, 7397 na inatarajiwa kusikilizwa kati ya Julai 18 hadi Julai 20 mwaka huu mbele ya Jaji Patrick Stewart mwenye uraia wa England. Hivyo kama Yanga watashinda kesi hiyo na Simba wakiibuka mabingwa, ni wazi kuwa watapokonywa na Yanga na watakuwa mabingwa kama ambavyo imejitokeza kule nchini DRC Congo, ambapo AS Vita walipokonywa ubingwa na kisha kupewa TP Mazembe ya DRC Congo. AS Vita pia walikuwa na matatizo ya kumtumia mchezaji ambaye hakustahili kutumiwa. Ukija kwa Simba, Bernard Morrison amecheza mechi nyingi za Simba, hivyo ikionekana wana makosa kumchezesha, basi ubingwa watapewa yule aliyemaliza nafasi ya pili. Naye afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli alisema kuwa msimu huu ni lazima tushinde makombe matatu. Baada ya kutoa ubingwa wa kombe la Mapinduzi, tunakwenda kutoa ubingwa wa shirikisho kule Kigoma, halafu ubingwa wa ligi kuu bara. Hili la ligi kuu msiniulize itakuwaje, ila ni lazima tutalichukua hata kama wao ndio watatangazwa kuwa mabingwa. Afisa habari wa klabu ya Yanga anasisitiza kusema kwamba hata kama Simba watatawazwa kuwa mabingwa wapya wa kombe hili la ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu wa 2020 2021, Yanga wanakwenda kuchukua kombe hilo mezani, akimaanisha kwamba ile michezo yote ambayo Bernard Morrison alishiriki na ikigundulika kwamba Yanga wameshinda kesi, basi Bernard Morrison ataonekana halikuwa sio mchezaji halali kwa Simba. Kwa hiyo zile pointi ambazo mchezaji huyu alishiriki zote zitafutwa. Kwa kama zikifutwa, basi moja kwa moja Yanga Sports Club wanatawazwa kuwa mabingwa kwa msimu huu. So tunasubiri tuone maamuzi ya CAS. Kama nilivyokuambia, kesi hiyo inasikilizwa mwezi huu kati ya tarehe 18 au tarehe 20. So kama maamuzi yakija kwamba Yanga wameshinda, basi moja kwa moja Simba watanyang'anywa ubingwa na ubingwa wataupeleka kwa upande wa Yanga. Je, unahisi kesi hiyo majibu yatatokaje? Lakini pia na haya yote ambayo yanaendelea, unahisi ni kipi ambacho ni sahihi au sio sahihi? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment, in comment section. See you next. Bye bye.